Simba walikurupuka usajili wa Awesu Awesu. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imemtaka kiungo Awesu Awesu kurudi kuitumikia klabu yake, kuitumikia TCA KMC, ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangu avunje mkataba na kujiunga na klabu ya Simba. Katika taarifa iliyotolewa na kamati inasema kama Simba inamhitaji Awesu Awesu basi ifuate taratibu kwa kuwashirikisha KMC wenyewe. Kwa mujibu wa KMC, wao wanasema timu yoyote inayomhitaji Awesu Awesu basi itoe milioni 200. Hii imekuja baada ya mchezaji Awesu Awesu kuweza kutambulishwa tena kwa awamu nyingine kunako klabu ya KMC, ambapo wadau wameweza kutoa tofauti tofauti maoni yao kwa kudai kwamba kilichofanyika na klabu ya Simba ni kwamba waliweza kukurupuka kwenye usajili wao kwa kuwa wasingeweza kumtambulisha mchezaji ambaye bado ana mkataba na klabu yake ya zamani ambayo alikuwa anaichezea. Kwa mujibu wa shirikisho la mpira Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imemtaka kiungo huyo aweze kurejea kwenye timu yake kwa kuwa wakati anaondoka kunako klabu ya KMC Awesu Awesu alikuwa bado na mkataba na klabu ya KMC, hivyo kumfanya aweze kuwa ni mchezaji ambaye bado anatumikia mkataba wako klabu nyingine ambayo ni KMC. Lakini baadaye ikiwa imepita mwezi mmoja aliweza kutambulishwa na Simba Sport Club na kuweza kucheza baadhi ya mechi kadhaa ambazo ziliweza kukutanisha na timu tofauti tofauti za hapa Tanzania. Lakini wadau wamedai kwamba kilichofanyika na Simba ni walikurupuka kwa kuwa mchezaji kwa bado ana mkataba, na huku KMC wakidai kwamba kama kuna timu yoyote ambayo inamhitaji mchezaji huyo basi iweze kufuata taratibu, na dau lake ni zaidi ya milioni 200 la kumhamisha mchezaji huyo kutoka klabu ya KMC kwenda klabu nyingine ambayo klabu hiyo itamhitaji kwa kipindi hichi ili iweze kupata huduma ya mchezaji huyo. Mchezaji huyo aliweza kutambulishwa kunako klabu ya Simba na akatumikia mechi kadhaa.